Tumepata nafasi ya kumtafuta mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Magu mkoa wa Mwanza. Unafahamika kwa majina gani?
Ninaitwa Enos Ndobeji Kalambo, ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya yetu ya Magu.
Ndiyo.
Yeah.
Okay, haswa wewe ulianza harakati za siasa mwaka gani?
Oh, ni muda mrefu, miaka 10, 15 iliyopita. Nilianza harakati hizi kwa kuja kugombea nafasi ya ubunge wa jimbo la Magu, lakini kabla ya hapo nilikuwa mjumbe wa kamati ya siasa ya kata ya Bujora. Kwa hiyo nimekuwa kwenye chama kwa muda mrefu. Baada ya mchakato wa uchaguzi wa ubunge, kura hazikutosha anyway. Mwenzangu mmoja alifanya vizuri zaidi akaendelea, Mheshimiwa Kiswaga.
Akaperform vizuri.
Niliendelea kuwa ndani ya chama kwa kushirikiana vizuri na viongozi wa chama na wanachama. Baadaye nafasi za chama zikatoka upande wa mwenyekiti wa wilaya, nikaomba nafasi hiyo, inshallah namshukuru Mungu. Baada ya uchaguzi kufanyika nilipata hiyo nafasi na leo ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya yetu ya Magu.
Nafasi yako hii ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Magu umeitumikia takriban miaka mingapi?
Leo ni mwaka wa 3 sasa. Namshukuru Mungu kwamba mambo yanakwenda vizuri sana sana sana.
Okay. Okay. Ni faida gani ambayo umeipata kupitia Chama cha Mapinduzi kama mwenyekiti?
Faida ni nyingi, faida ni nyingi sana. Kwanza, nimefahamiana na watu wengi. Unajua, kabla ya kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi nilifanya kazi ya benki kama manager wa benki kwa muda mrefu zaidi ya miaka 15. Na upande wa benki kunakuwa umejifunga hivi, lakini kwenye siasa unakuwa mpana, unafahamiana na watu wengi, connections za hapa na pale, mnakuwa mnafahamiana.
Unakuwa huru.
Kwa hiyo ni faida kubwa ambayo nilipata ni kwamba ni kufahamiana na watu wengi, wadau mbalimbali, wanachama, wananchi wa kawaida. Namshukuru Mungu kabisa.
Ni uchaguzi wa mwaka gani ambao uliuona vuguvugu lake lilikuwa la moto sana ndani ya Chama cha Mapinduzi?
Uchaguzi wa mwaka huu ambao tumemaliza juzi kura za maoni umekuwa na mambo mengi. Kwanza wagombea walikuwa very strong, wagombea walikuwa na nguvu, lakini kila mgombea alikuwa anatosha kwa namna yake. Kwa hivyo kwa kweli uchaguzi wa mwaka huu ulikuwa wa kipekee kwa sababu wote walikuwa na haki sawa kwa wajumbe na wote walikuwa wanafaa kuchaguliwa. Kwa hivyo kulikuwa na ushindani mkubwa sana.
Mtu akishindwa na uchaguzi mnasema kura zimepelea.
Kura hazikutosha. Sawa sawa.
Hazikutosha. Na kumekuwepo na desturi ya kawaida, mtu ambapo akiona kura zimepelea anahama chama, anatimkia chama kingine. Kwa upande wako, kwa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya hii ya Magu, matokeo yake yapoje kwa wale ambao waliokuwa kwenye vinyang'anyiro vya kutaka udiwani, ubunge?
Kwanza niseme ndugu mtangazaji, jambo hilo ni baya. Jambo la kuwaza kuhama chama kwa sababu kura hazikutosha si jambo la kiungwana na sio maudhui ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi huwa tunaingia kwenye michakato hii, lakini mwisho wa siku ni mtu mmoja ndiye anayetakiwa kuwa. Sasa ikitokea mwingine, mwanachama mwingine, kura zinaacha kutosha, anakimbilia chama kingine, si jambo jema, anakuwa hajaiva kisiasa kabisa. Kwa hiyo labda nitoe wito tu kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi popote katika nchi hii kuwa na misimamo, lakini pia kujua sera, maudhui, kanuni, taratibu za chama, kwamba leo wewe kura hazikutosha, huwezi kujua Mungu mengi, wakati mwingine kura zitatosha.
Kwenye katiba ya Chama cha Mapinduzi CCM kuna kifungu, kwa sababu mimi sio msomi sana wa masuala mazima ya katiba, kuna kifungu kinasema kwamba kuongoza kwenye kura za maoni hakukusababishi wewe uteuliwe kuwa mgombea wa kugombea aidha kuwa kiongozi wa nafasi fulani ndani ya Chama cha Mapinduzi, aidha ubunge, aidha udiwani.
Nadhani hata kwenye urais pia katiba si mnatumia ile ile kwamba unaweza ukapata kura 50, mwenzio kapata kura 30, lakini aliyepata kura 30 ndo akateuliwa akawa mgombea urais au akawa mgombea ubunge au diwani.
Ni hivyo sawa. Akachukuliwa.
Nadhani hata ugombea wa mwenyekiti wa chama ndo hivyo.
Ya, iko hivyo.
Okay, hiyo kwenu huwa ina maana ipi?
Kuna mambo mengi hapo. Kuna mambo mengi. Hakuna garantii ya kuongoza kura za maoni na kuteuliwa, kwa sababu wagombea wote huwa wana haki sawa kwa wapiga kura na wote wanakuwa wamechujwa na kuonekana wanafaa. Kwa hiyo mmoja kati yao, yeyote kati ya wale watatu, kwa mfano kwa mwaka huu, ana uwezo wa kuteuliwa. Anakuwa mchakato umeshafanyika, kunakuwa na mchujo na wanakuwa wamerudi watatu. Kati ya hao watatu, yeyote kati yao anaweza kuteuliwa. Kwa hiyo unaweza kuongoza kura, lakini wa pili akachukuliwa. Sio dhambi, ni utaratibu wa chama.
Na pia niongezee kidogo, kuna mwingine alisema kwamba hata kama umepata kura 50 tutakuchunguza ili tujue hizo kura umezipata pataje.
Kuna mambo hayo, kwa sababu kila mgombea huwa ana namna yake ya kushawishi wapiga kura. Sasa inategemea wewe ulishawishi vipi wapiga kura wakakuamini, wakaamua kukupigia wewe kuliko mwingine. Lakini nashukuru bahati nzuri kwa mwaka huu kwa wilaya yetu ya Magu tumeteua au halmashauri kuu ya mkoa kwa maana ya madiwani wameteua wagombea wote waliongoza kura za maoni. Hii ni kwa sababu ya kuheshimu sauti ya wananchi kupitia vikao na kura za maoni.
Wote walikuwa safi. Nadhani ulisikia huko mikoa mbalimbali ya nje huko kwamba tunamtaka fulani, watu wanafanya maandamano, tunamtaka diwani wetu fulani, Chama cha Mapinduzi tunataka mturudishie diwani wetu. Nadhani uliyaona sana hayo mambo kwenye vyombo vya habari.
Ya, nimeona.
Nyinyi kama Chama cha Mapinduzi mlikuwa mnalichukuliaje au mlijifunza nini?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Jambo hili nililiona. Unaweza kuta wananchi wanamtaka mgombea huyu, alafu chama kimekaa kikaona mgombea yule anafaa zaidi kuliko mgombea huyu, lakini kwa kusikiliza sauti zao. Sasa wakati mwingine kama unasema propaganda, mgombea huyu anaweza kuwa anakubalika vizuri na chama kimempitisha, mgombea mwingine akatengeneza propaganda, akaitisha watu, akatengeneza wakatoka kwenda kudai mgombea.
Wanamdai yeye, ina maana akajitengenezea kiki ili aonekane kama wananchi wanamuhitaji.
Naona kwa haya yapo kwenye siasa ya mambo yapo. Kwa hiyo inatokea. Yaani kikubwa ni kuendelea kuzungumza nao, kuwashauri, kuwaelekeza, lakini pia si utaratibu wa Chama cha Mapinduzi kufanya hivyo. Chama kina taratibu zake za kupeleka madai au malalamiko ndani ya chama katika vikao, na si hiyo maandamano ya kudai tunataka mgombea huyu, tunataka mgombea huyu.
Okay, wewe ukiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya hii ya Magu, ni vijana wangapi ambao wamenufaika kupitia wewe?
Wengi. Kwanza, aina yangu ya uongozi ni ya kidemokrasia, kusikiliza sana, kuchuja na kuamua, lakini pia ushirikishaji na ushirikishwaji. Kwa hivyo ninaamini kuna vijana wengi wamenufaika, hasa kujifunza aina ya uongozi kama wa Mama Samia Suluhu Hassan, uongozi ambao ni wa kidemokrasia, unasikiliza mawazo yao na unayafanyia kazi. Kwa hivyo ninaamini watu wengi wamefaidika na uongozi nilionao kwa sasa. Sana sana.
Kuna bajeti yoyote ile ya Chama cha Mapinduzi ambayo ililetwa kwa ajili ya kufanyia jambo fulani, alafu wewe ile bajeti ukaichukua ukaiweka mfukoni kwa ajili ya matumizi yako?
Hapana. Tunafanya programs zote za chama kwa vikao. Bajeti tunaandaa wenyewe.
Na tunaangalia namna ya kuzifulfill, kuzikamilisha hizo bajeti. Tunapataje, tunakamilishaje kwa ajili ya matumizi ya chama. Kwa sababu ya kufanya kazi kwa vikao, hakuna namna ambayo unaweza ukafanya tofauti. Vikao vyetu ni vya wazi na tunashauriana mambo mengi kwenye vikao, pamoja na hayo matumizi ya fedha na mambo mengine. Kwa hiyo hakuna room ya jinsi hiyo ya kufanya. Kuna vikao vya secretariat za wilaya, kuna vikao vya kamati ya maadili, kuna vikao vya kamati za siasa. Vyote hivyo vinapitia kuangalia bajeti imekaaje na matumizi yake yakoje. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo inaweza kufanyika kuwasilisha.
Wewe kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Magu, kuna mtumishi yoyote yule wa serikali uliwahi kumtunishia kifua kwa sababu wewe ndiye mwajiri wake?
Mwenyekiti, si picha nzuri ya uongozi kutunishiana vifua tena labda hadharani. Mara nyingi inavyotokea changamoto tunazimaliza kwenye vikao, tunazungumza kwenye vikao na sio kutunishiana misuli hadharani. Hapana, sio staili nzuri ya kuongoza. Kwa hiyo tunakaa, inapotokea changamoto yote tunakaa, tunazungumza, tunashauriana, tunaambizana, lakini ndani ya vikao na sio nje ya vikao.
Hivi kati ya mkuu wa wilaya na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ni yupi mkubwa kimamlaka?
Wananchi wanavyochagua chama, huwa wanachagua chama, kwa mfano CCM, kunakuwa na mwenyekiti kama unavyosema, mwenyekiti wa wilaya, sawa. Lakini baada ya kuchaguliwa Chama cha Mapinduzi kwamba kimeshika dola, huwa kinaunda serikali. Kwa ngazi ya wilaya, mkuu wa wilaya ndio kiongozi wa serikali na mwenyekiti wa chama ndio kiongozi wa chama, si ndio? Lakini hicho chama baada ya kuwa kimechaguliwa na wananchi kinaunda serikali. Sasa kwa maana ya ukubwa wa nafasi hizo mbili, anayetangulia kutambuliwa na wananchi ni mwenyekiti wa ni chama, si ndio? Kwa hiyo na chama kinaisimamia serikali, kwa sababu chama ni kama muuza duka, lakini mwenye duka ni chama. Amini serikali, nasema serikali kwa maana ya mkuu wa wilaya, mtekelezaji wa ilani, ni kama muuza duka. Alafu chama kwa maana ya mwenyekiti ni mwenye duka. Na ndiyo maana kwenye kukagua utekelezaji wa ilani, chama huwa kinatoka kwenda kukagua utekelezaji wa ilani ambao umetekelezwa na mkuu wa wilaya ambayo ni serikali. Kwa hiyo kwa maana ya mahusiano tunafanya kazi kwa kushirikiana na tuna mahusiano mazuri, lakini kwa maana ya kimadaraka, ukubwa, chama
Ukubwa yani ambaye anaweza kumwajibisha mwenzie.
ni kikubwa. Chama ndio kinakuwa kimechaguliwa na wananchi, alafu kikaunda hiyo serikali ambayo ndio mkuu wa wilaya.
Kwa unataka kuniambia kwamba hebu leta tano kwanza mwenyekiti. Kwa unataka kuniambia mwenyekiti kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mdogo halafu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa ni mkubwa? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ni mdogo halafu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa ndugu Samia Suluhu Hassan ni mkubwa.
Dr. Samia Suluhu Hassan ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Taifa, lakini pia ndo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio kiongozi wa serikali. Kwa hiyo yule ndiyo anaongoza vyote, upande wa chama na upande wa serikali. Sasa tunavyoshuka kwenye mikoa na kwenye wilaya na huko kwenye kata na vijiji na matawi na vijiji tuseme au matawi, kunakuwa na watu tofauti sasa, si ndio? Huko tunakuta Mheshimiwa Kalambo ni mwenyekiti wa chama na Mheshimiwa Rauo ni mkuu wa wilaya, lakini tunafanya kazi kwa kushirikiana kama na chama na serikali. Kwa hivyo mara nyingi hatuonyesheani kwamba huyu ni mkubwa na mdogo, mara nyingi, lakini kuna mmoja anamkagua mwenzie kwa maana ya utekelezaji wa ilani, si ndio?
Mkubwa au ni mdogo?
Chama kinatoka kwenda kuangalia muuza duka wake amefanya nini, ambaye ni mkuu wa wilaya na serikali ya wilaya kwa ujumla.
Kwa hiyo tunafanya kazi kwa kushirikiana.